Labda tu niseme kwamba nafikiri wengi wetu tumeona siku hizi mbili kuna video clip ambayo inasambaa mtaani inaonyesha bodaboda, pikipiki ambayo imepakia kina dada wawili wanavua nguo kabisa kwa wenyewe pikipiki, wanaacha maungo yao ya siri yakiwa wazi kabisa. Sasa tukio hilo limeleta taharuki kubwa kwa wananchi kwa ajili ya Zanzibar, lakini na Tanzania kwa ujumla wake. Kama mlivyoona wote, wengi walivyoona na wananchi wengi wameona kwamba kuna pikipiki yenye namba za usajili Z 455 LN ambayo ilikuwa inaendeshwa na mtu ambaye tulimjua baadaye kwamba anaitwa Mohamed Shaibu Mohamed. Yeye ni ana miaka 35, ni Mshirazi na ni mkazi wa Magomeni hapa Zanzibar, hapa mjini Magharibi hapa. Sasa pikipiki hiyo ilionekana maeneo ya Kiembe Samaki pale ikiwa alfajiri, mida kama ya saa 10 alfajiri, ikiwa imebeba kina dada wawili, kwa jambo ambalo limeshtua wananchi wengi. Watu wengi wameingiwa na hofu na kukosa amani, ni kuona wale kina dada wanavua nguo, pikipiki inaenda mwendo mkali sana, lakini walikuwa wamepakia wawili mshikaki, hawana helmet, hawajavaa chochote cha kukinga afya zao, lakini wanachokifanya kigumu zaidi, wanavua nguo, wanashusha nguo za ndani, wanaacha miili yao inakuwa wazi. Sasa baada ya kuona hilo, jeshi la polisi lina wajibu kwa kushirikiana na vyombo vingine, lakini wenzetu wa utamaduni, idara ya utamaduni, baraza lile la sanaa na utamaduni, tumefanya juhudi za kina kutambua na kujua. Kwa hiyo tukafanikiwa kumkamata dereva wa pikipiki ile, tumekamata na pikipiki yenyewe ipo, mtaiona, lakini tukafanikiwa kuwapata na wale kina dada. Baada ya kuwapata, tumebaini kwamba majina yao na yataja, mmoja anaitwa Asia Salum Juma, yeye ana miaka 23, ni Mdengereko na ni mkazi wa Shakani hapa Zanzibar, anaishi Shakani, lakini kimsingi maelezo yake anasema yeye ni mtu wa Dar es Salaam, lakini original yake ni mtu wa Rufiji, ni Mtanzania, lakini Mtanzania wa ajabu. Hatuna Mtanzania wa namna hii, ni Mtanzania lakini Mtanzania wa ajabu, tunataka kueleweke hivyo. Lakini aliyekuwa naye anaitwa Sabri Samuel Thomas, yeye ana miaka 21, ni Makonde, naye pia anaishi Shakani, naye ni Mtanzania, lakini wa nini? Wa ajabu. Nasema ni watu wa ajabu kwa sababu kama wote mlivyoona, wanavua nguo wakiwa juu ya pikipiki inaenda mwendo mkali, miili yao inaonekana ikiwa wazi. Kwa hiyo baada ya kuwapata hawa, tumewahoji kutaka kujua ni kwa nini mambo yao yalienda vile. Wanachotuambia ni kwamba wao walikuwa kwenye starehe, kwa hiyo wakawa wanarejea nyumbani kwao. Wanasema wakaona watu wengi barabarani, wakaona ni vizuri waonyeshe kwamba nao ni wanawake wanaweza kuonekana. Hayo ndio wanayosema kwetu. Sasa ninachotaka kusema, wito wangu tu ni kwamba kina dada, vijana wa kiume, madereva wa bodaboda wasitumike kama chombo cha kuharibu ustaarabu, umakini wa nchi yetu. Tanzania ni nchi ambayo ina heshima kubwa. Tanzania sio nchi ya watu kukaa uchi mbele za watu, ni nchi ambayo ina mila na desturi zake na hulka zake. Watu wa kweli wana uhuru wa kufanya mambo, lakini uhuru uliopitiliza kiasi hiki kwa Tanzania haukubaliki. Kwa kuvua nguo mchana kweupe saa 10 alfajiri, unavua nguo, pikipiki inaenda inapita mitaani, unaonekana ukiwa wazi. Kwa hiyo kwa mabinti wote ambao wana tabia hizi, tabia za hovyo kiasi hiki, wito wangu ni kwamba tutaendelea kuwakamata, tutawashughulikia, na madereva wote wa bodaboda ambao wana tabia hizi tutawakamata. Na kwa huyu niseme tu, makosa aliyofanya ni mengi ya kiusalama barabarani. Amepakia abiria hawana kofia ngumu, anaendesha mwendo mkali, amewapakia wawili kwa pikipiki ambayo alipaswa apakie mtu mmoja. Wanafanya matendo ambayo hayatakiwi, hasimami, anaendelea kuendesha, hatoi taarifa kituo chochote cha polisi. Kwa hiyo huyu atakuwa mfano kwa bodaboda wengine. Hatua kali kabisa za kisheria zitachukuliwa na tutaongea na utawala, watu ambao wanasimamia kutoa hizo leseni, tutataka nyang'anyi hii leseni. Hafai kuwa dereva kabisa katika jamii ya watu waliostaarabika. Na hawa kina dada tutashughulika nao ipasavyo. Tendo lile lilileta uvunjifu mkubwa wa amani. Nafikiri watu wengi mliona watu wanavyozomea, wanavyozogo, lingeleta taharuki kubwa sana, watu wamefanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo tutachukua hatua kali sana. Kwa hiyo watu wote wenye tabia hizi za ovyo, niwaambie hapa kwenye jiji la Zanzibar sio sehemu yake, sio sehemu sahihi. Watafute sehemu nyingine ya kufanyia mambo ya kijinga, sio hapa Zanzibar, sio kwa mjini Magharibi na Tanzania kwa ujumla wake tu.
Hata Afrika tu yote, hata dunia, kwa watu waliostaarabika, haya mambo ni ya ovyo. Kwa hiyo waandishi wa habari, hilo ndio nilikuwa nimewaitia tu, sikuwa na kubwa, ni hilo tu, ili wananchi wajue kwamba hatua zinachukuliwa na mtu yote anayefanya mambo ya kijinga namna hii hatua zitachukuliwa, na tutaendelea kuwa imara na vyombo vingine vya haki jinai vitachukua nafasi yake.
Nilikuwa natoka klabu Kembe Samaki, nilikuwa nimekunywa sana. Nilichokuwa nafanya nilikuwa sijajua, ila nilikuwa naomba mnisamehe, sitorudia tena. Ilitokea tu siku ile. Mimi nilikuwa naona tu, lakini nilikuwa sijajua kinachofanyika kitu gani. Mimi nilichokuwa naomba wanisamehe, sitorudia tena. Nawashauri wenzangu, tukio lilofanyika juzi lile nililofanya mimi, naomba wasirudie tena kulifanya, waachane nalo.
Mimi ni bodaboda kama watu wengine na anachukua abiria kupeleka sehemu zao wanazotaka. Kwa maana hiyo mimi katika swali la kurekodiwa na kuvua nguo nilikuwa sielewi, kwa sababu nilikuwa na nia barabara kuelekea safari yangu. Kwa hiyo kuja huko naweza kupata ajali. Naona? Kwa maana hiyo mimi tokeo lile la kuchukua kamera na watu kuvua nguo nyuma, mimi nilikuwa siwezi kujua kama alifanya ile tokeo, lakini kwa wale kushaona kwenye hizi simu ndio nashuhudia kwamba ile tokeo limetokea na kweli, na wale watu nawachukua kweli, nachukua na kuwapeleka kwa kile Ijumaa. Kwa matokeo kama hili ni tabia kweli, si tabia nzuri. Kwa hiyo nawapa onyo kwa wenzangu kama hili sio tabia nzuri, lakini sasa unapochukua huwezi kujua kama litakutokezea tatizo kama hili. Kwa hiyo kishalipwa itabidi upelekwe sehemu husika tu.